Chris alipofika nje ya geti la nyumbani kwa Faraji, alipaki gari pembeni na kuteremka, kisha akaanza kugonga geti. Mara baada ya mlinzi kufungua tu geti, Chris alipita moja kwa moja bila hata kusalimiana na mlinzi yule. Akaanza kusogea parking ambako Anna alikuwa anateremka kwenye gari pamoja na watoto wake. Chris akaanza kumnyoshea kidole Anna huku akimuuliza kwa jazba, "Wewe, mdogo wako yuko wapi?" Anna akamtazama Chris kwa macho makali, kisha akawaambia watoto wake,
Peter, shika pochi yangu na wewe beba hii simu yangu kaweke ndani. Nakuja sasa hivi eh?
Wale watoto wakabeba pochi pamoja na simu ya mama yao wakakimbilia ndani. Kisha Anna akamgeukia Chris huku akimuuliza,
Hivi nikuulize kitu kimoja. Unanichukuliaje wewe? Eh? Unaniona mimi nipo sana wewe? Yaani unafika hapa haunisalimii, moja kwa moja unanipandishia sauti, unaniuliza mdogo wangu yuko wapi? Kwanza unanipandishia sauti wewe kama nani?
Chris akamjibu, "Hebu sikiliza we dada, usiniletee porojo zako. Nachotaka kujua mdogo wako yuko wapi." Anna akaegemea gari na kukunja mikono juu ya kifua huku akimjibu kwa dharau na kwa kujiamini sana,
Hayupo, kaenda kufurahia maisha na mpenzi wake. Wapo huko mbali wanakula bata la kutosha sana hadi raha wenyewe.
Chris akapiga ngumi katika nguzo ya jengo la parking kwa hasira, huku Anna akasema kwa sauti ya juu,
Wewe hivi una kichaa eh? Usitubomolee nyumba kwa hasira zako, alafu naomba utoke humu ndani, usiletee ujinga wako hapa. Mambo gani ya ajabu unatuletea? Wewe mjinga nini?
Chris akamnyoshea kidole Anna huku akimwambia kwa msisitizo, "Ongea na mdogo wako, mwambie achane na Switi Pili. Narudia kukuambia, ongea na mdogo wako, mwambie mdogo wako achane na Switi Pili. Asinione mimi mjinga kunichukulia poa. Yeye ndio anaharibu, mimi ananiharibia kila kitu yani. Mambo yangu hayaendi kwa sababu yake yeye. Sasa mwambie hivi, anayoendelea kuniharibia akaye akijua ni dakika hii moja tu ninaweza kumharibia yeye kila kitu kwenye maisha yake. Kwa heri." Kisha Chris akaondoka. Wakati huo Anna anasema kwa sauti ya juu,
Jiheshimu wewe. Mi sio kuwadi wala sio pikipiki posta kwamba kazi yangu kufikisha salamu za watu. Hiyo kazi sifanyi. Yeye kama kakuharibia vitu vyako, tulia uvijenga na sio kuja hapa kututishia maisha. Hebo, kwenda zako huko.
Akamalizia kwa kufyonya. Wakati huo Chris ndo anatoka nje ya geti, kisha Anna akaenda ndani huku akiongea peke yake kwa hasira.
Yaani mimi na akili zangu timamu kabisa, eti niweze kumwambia Faraji, oh, muache Switi Pili kisa wewe mpuzi mmoja. Labda nirogwe. Yaani asiyetaka maisha mazuri ni nani labda hapa duniani mpaka nikaanza kumwambia Faraji aache na Switi Pili? Yaani we Faraji kwanza atakaporudi ndo kwanza nataka nimfundi aongeze utaalamu kitandani, tuongwe mpaka dunia yote hii. Ebo.
Muda huo Emmanuel akawa anafika katika hospitali ya Muhimbili. Akaenda moja kwa moja mpaka kwenye wodi ya wagonjwa wa akili, huku akiwa amevaa kofia aliyoiteremsha sana usoni kwa ajili ya kutaka kutojulikana. Alafu akajibanza kwenye nguzo, akawa anaangalia pale katikati ya wodi kwenye chini ya mti ambako Dr. Yusufu alikuwa anakula pizza pamoja na Jeni.
Ikawa kila Jeni anapotabasamu na huku Emmanuel anatabasamu kwa furaha kumwona mke wake akiwa anafurahi. Lakini ghafla Emmanuel alishtuka baada ya kukunjwa shati na Bi Grace, alafu akaanza kuambiwa.
Hivi unavyoambiwa usije hapa auelewe? Si nishakwambia kwamba sitaki kuona. Ukija unamtazama binti yangu wewe kama nani labda. Si nilikwambia sitaki kuona hapa, lakini wewe kijana.
Emmanuel akamjibu kwa upole sana, Mama mdogo, lakini mimi yule ni mke wangu. Bi Grace akamjibu kwa hasira,
Laiti kama ungekuwa unajua kwamba yule ni mke wako, ungemfanyia ujinga ule hadi leo hii amekuwa katika hali ile. Eh? Kwa hiyo umeona kichaa ulichompa hakimtoshi. Unataka umuue kabisa binti yangu, si ndio?
Emmanuel akamjibu, Mama mdogo, hapana useme hivyo, lakini unaniadhibu. Kabla Emmanuel hajamaliza kuongea, akashtukia kichapa kofi usoni, alafu akaambiwa.
Ondoka hapa haraka sana. Ondoka nakwambia, ondoka sikuone tena na usirudi hapa. Mpuzi we.
Emmanuel akaondoka pale kwa unyonge, akarudi katika gari lake na kisha akaelekea nyumbani kwake. Muda huo Chris akawa ndo ametoka nyumbani kwa Faraji, moja kwa moja akaelekea nyumbani kwa Madam Safina, ambako alishtuka kumkuta Junior. Wakasalimiana kwa furaha na bashasha sana, na ndipo wakaketi pale sebleni, huku Chris akiuliza, Madam sijarudi bado kutoka kazini? Junior akamjibu, ya, bado hajarudi. Ya, I say. Lakini nadhani pia atakuwa anakaribia njiani kurudi. Ehe, hongera bwana, nasikia umeoa. Chris akajishika kichwa huku akisema kwa upole, asante Junior, japokuwa kiukweli nimeoa tu, yani ili mradi wazazi wangu walizike. Wewe mwenyewe unanijua mimi hayo mambo ya kuoa hata nafanana nayo basi. Junior akacheka na kusema, na ni kweli nilishtuka niliposikia hivyo, lakini mwisho wa siku nikaona ni kawaida katika maisha, labda kwa sababu ya Sweet Pili ndiye aliyekushauri hivyo. Chris akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa na kisha akasema, yaani kwanza huu mguu unaniona nimefika nao hapa, hilo swala la kuoa ndilo liloniharibia kabisa mapenzi yangu na Sweet Pili. Hivi hapo unaponiona rafiki yangu napambania penzi kwa Sweet Pili, akili haitulii kabisa kwa sababu yake. Kiukweli yani ninahisi kuvurugwa, ndoa naona chungu, kila kitu naona kinaenda ovyo. Junior akauliza, alafu tena umenikumbusha hivi, ujue tangu nimerudi madam nimekuwa simuelewi. Sasa hivi biashara humu ndani naisimamia mimi yote, yeye anaenda ofisini kusimamia kampuni ya Kakaima. Kakaima amemfukuza kwenye ile kampuni, anasimamia yeye. Lakini pia madam amekuwa mlevi mno, hayupo sawa hata kidogo. Jana kakaja hapa Kakaima hata hataki kumsikiliza yani. Sasa haya mambo ujue yananishangaza. Chris akashusha pumzi na kusema, madam na yeye kwa kweli mwache tu awe hivyo. Wewe mwenyewe si unajua jinsi gani madam alivyompenda Ima, lakini mwisho wa siku amemsaliti. Tena sio kumsaliti madam tu, hadi mimi mwenyewe amenisaliti. Katembea na Sweet Pili. Junior mimi mwenyewe sina hata hamu na Ima, maana yeye naona ndo katengeneza njia ya haya matatizo yangu yote ninayopitia sasa hivi. Da, hebu tuache hata kuzungumzia hayo mambo. Ehe, niambie habari za Mwanza.
Mara ghafla mlango ukafunguliwa, akaingia Madam Safina. Hivyo walisalimiana na kisha Madam Safina akauliza.
Chris, vipi uko poa? Mkwe wangu wa jambo.
Chris akamjibu, mkwe wako wa jambo, lakini nimekuja hapa kwa sababu madam, kiukweli ninafuata ushauri wako, lakini hakuna kinachobadilika. Hadi hapa tunavyoongea ni wiki nzima hii Sweet Pili hayuko mji huu na hajaniaga wala hana msaada wote na mimi. Halafu kama unavyojua madam, ninamtegemea yeye. Isitoshe ninaumia kwa haya yanayoendelea, yaani hadi najikuta nafanya mambo ya ajabu kwa mke wangu kutokana tu na kuvurugwa vibaya na mambo ya Sweet Pili. Kibaya zaidi, yule kijana anayetembea naye ndo anajifanya haelewi, ni kichwa maji, yaani hata haelewi, yani madam, nashindwa, sijui nifanye nini. Madam Safina akashusha pumzi na kusema.
Chris, kama unaona mambo hayaendi, badili stali ya kuhakikisha Sweet Pili anakuelewa. Alafu kwanza mimi hata sioni haja ya kurudiana na Sweet Pili kutokana na aliyotufanyia mimi na wewe. Sio siri, simpendi. Simpendi yule mwanamke mimi. Natamani hata nimuue kwa mikono yangu. Hebu kama vipi, achana naye. Sawa Chris, endelea na maisha yako. Mi sitaki hata kumsikia huyo mtu kwa sababu nina mambo yangu mengi ya kufanya. Pia sioni kama, yani, si unajua, kiufupi ni kwamba bado siko sawa. Kwa hiyo kuendelea kumjadili huyo mtu naona anazidi kunivuruga na kunifanya nisiendelee kuwa sawa.
Chris akauliza, madam, hebu basi nipe ushauri kwa mara ya mwisho, kwa sababu wewe ndio tegemeo langu pekee, unajua. Tafadhali nisaidie madam, nipe ushauri wa mwisho, maana nafuata ushauri ulionipa, lakini sioni, yani sioni hata matumaini ya kufanikiwa katika hili. Madam Safina akamjibu,
Mbembeleze kwa mara ya mwisho. Akikataa, achana naye.
Sugar Mama.